Na wadau wa sekta ya afya katika kaunti ya Migori wameelezea wasiwasi kuhusu maambukizi mapya ya virusi vya Ukimwi katika eneo hilo. Kwa mujibu wa naibu mshirikishi wa masuala ya ujana katika kaunti hiyo, Faith Osian, maambukizi hayo mapya yanahusisha zaidi vijana waliobaleghe. Wadau hao sasa wametoa wito wa kuendeleza kampeni miongoni mwa vijana wa umri wa kati ya miaka 10 na 19 kuhusu ndoa za mapema, maambukizi ya Ukimwi na dhuluma za kijinsia. Ushirikishaji vijana katika michezo pia umetajwa kuwa jukwaa la kuwashauri vijana kuhusu maovu ya kijamii kama vile maambukizi ya Ukimwi.
Dema na kama.
Our new HIV infections are at a high rate of 50% prevalence at the county level. That's huge. And various factors come in there, they play part there. And we're really trying with these better breaks, these school holidays, we are really trying to see if at all whatever the knowledge we can impact to our youths to ensure we can curb the triple threat as agreed.
We are trying to reduce teenage pregnancy rates within our sub-county. We are also looking at reduction of gender-based violence cases and reducing also the new HIV infections.
Tumewafunza watoto kutokana na maambukizi ya virusi vya Ukimwi VVU. Alafu jambo la tatu ni kuhakikisha watoto wanaendelea na masomo vizuri ili wasiachie njiani kutokana na kitu tunaita ushauri nasaha.